Ukisoma kwenye vitabu vya Qisasul Arab, visa vya Waarabu, utakuta jinsi ya ushenzi waliokuwa nao watu hawa wakati huo. Walikuwa na vijikasino vyao, kwa siku hizi tungesema makasino. Wenyewe usiku wanakutanyika, wanawake wanacheza utupu, na huku mbuzi na kondoo wale wamechinjwa, na huku mapombe watu wanakunywa. Ilikuwa ndio starehe yao hiyo, ambapo ilikuwa ni ukafiri mkubwa sana. Kwa hivyo amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuyazuia hayo, wao wanapingana. Ndio ile waman yuhadidillaha wa rasula, kwa sababu mwanamke ana heshima, lakini hawa walikuwa wanamdhalilisha mwanamke. Mwanamke amekuwa ndio kiburudisho, amekuwa yeye ndo kama ni pumbazo kwa wale wanaume waliokuwepo katika maeneo yale. Uislamu ulipokuja ukazuia, ukampa mwanamke heshima. Mwanamke kiwiliwili chake chote Uislamu umempa thamani, umeweka wazi uso na vile vile umeweka wazi viganja, na bado ana haki hata uso akaweka ninja, yote ni kumpa heshima mwanamke. Lakini angalieni hata katika maisha yetu ya leo bado mwanamke amekuwa hana thamani katika jamii. Matangazo mengi ya biashara, angalieni ni challenge, matangazo mengi ya biashara katika television, hata katika biashara mbalimbali, kwa mfano kwenye sabuni, kwenye sijui mambo haya ya vipodozi na nini, basi picha utakayokuta ni picha ya mwanamke. Tabu sana kukuta picha ya mwanamume, kwa sababu wameonekana kwamba ndio tools, ni vyombo ambapo vya kufurahisha wanaume. Kwa hivyo hawa walikuwa na starehe zao, fastamta'u bikhalaqihim, walikuwa wamestarehe kwa sehemu yao na kwa aina yao. Na nyinyi Waislamu, fastamta'tum bikhalaqikum, na nyinyi mkawa mnastarehe kwa sehemu yenu, kiasi kwamba hamkuweza kupindukia mipaka. Kwa hivyo fastamta'u bikhalaqikum kama stamta'a alladhina min qablikum, kama walivyostarehe wale waliokuwepo kabla yenu, bikhalaqihim, kwa starehe zao. Sasa baadaye Waislamu mmegeuka mkaiga starehe ya hao waliotangulia. Kwa kufanya hivyo sasa, wakhustum, na mkaanguka katika maovu, kalladhi khadhu, kama wale ambao wameanguka katika maovu yale.